Nitaenda kwa mada direct. Kitu ya kwanza, Baba Raila Amolo Odinga kuenda AU. Kitu ya pili, wale ma CS wa kutoka Nyanza watafanya uchumi change. Imefika wakati tusemane ukweli. Namba moja wasaliti kwa hii Kenya ni Wajaluo. Sahii wao ndio walikuwa wanapinga Ruto huku, Ruto huku.
Mr. Speaker, swali.
Wamepewa CS sahii, wanachinjiwa ng'ombe, wanakuwa nyama fry, wanasema Ruto tosha.
Swali mema.
Endelea.
Asante sana memba.
Yes.
Umesema vizuri saa hii Wajaluo ndio wasaliti.
Wasaliti.
Nikuuliza wewe kama Kamau wa Kisumu.
Yes.
Ruto akuite kama wewe. Oh, Kamau wa Kisumu nakupea 2 million ama nakupea kazi. Utaenda ama utawacha?
Nitaenda juu ya njaa.
Pia wewe ameenda juu ya njaa. Unaongea nini sasa?
Hiyo nitaenda juu ya njaa.
Au pia ameenda juu ya njaa.
Kwani Raila kuna njaa? Hawana njaa. So tunasema namba moja wenye wanasaliti watu kwa hii Kenya ni sisi watu wa kutoka Nyanza.
Sema watu wa Kisumu wenzenu, sio sisi.
Mbona mimi nasema hivyo? Wakati Rais William Samoei Ruto alikuwa president, wenye walikuwa wanaenda maandamano ya kwanza walikuwa kina nani? Watu wa kutoka Nyanza. Sasa hii wamepewa CS. Wale CS wakina Mbadi wako pale. Sasa hii sasa wana support nani? William Samoei Ruto. Mbona mimi nasema hivi? Wale ma CS wengine wamechaguliwa. Mbona Ruto hakuenda kuwapisha kwa boma yao? Juu Ruto amegundua Wajaluo wanapenda sherehe. Wakishaekea omega mbele, watu wa dance na ng'ombe nyuma. Wanasema Ruto tosha.
Ni wewe unashika mguu wako ushaji.
Hao watu saa hizi wakiona Ruto penye yako. Sasa hivi uko wanakuja hapo wanasema Ruto president hadi 2027. Mbona wanamsupport? Juu ya sherehe kidogo yenye mfanyiwa.
Leo uongei.
Wakishaona tent kubwa, ngoma kubwa, ng'ombe kubwa, nyama fry, Ruto president 2027. Imefika wakati Wajaluo waache usaliti. Tusemane ukweli. Ndio maana sasa hii Ruto amesema 2027 deputy yake inatoka wapi? Nyanza. Ruto amesema sasa hii deputy wake inatoka Nyanza. Kama hujai jua, jua hiyo leo. Maybe hujai jua. Wewe hujui venye Raila ashapanga hii kitu. So tunasema hivi. Kalonzo alisimama na sisi. Tusemane ukweli. Kuanza 2002, 2007, 2013, 2017, 2022, sasa hii anarukwa.
Na hata hakuna kitu kwanza Ruto huyu mikutano yote same thing.
Unasikia? Hadi hiyo wakati venye 2022 hii Kalonzo alikuwa kusimama president, lakini amefanywa nini?
Hata unashangaa
Amechengwa.
hawezi.
Tutaambia watu wa Eastern nini?
Ukijaribu umeisha hivyo.
Sasa hivi mnakuja kusema hapa Kalonzo ni mjinga. Amekosea wapi? Tusemane tu kweli, tupige ile siasa ya amani. Tusemane siasa ya amani. Ndio maana tunasema Kalonzo, wewe pia imefika wakati wacha kulalia masikio. Kwani wewe ulikuwa unafanya nini? Mtu akudanganye 2013 ukuwe deputy wake. 2022 ukuwe deputy wake. Sasa hii pia 2027 unaenda kudanganywa tena ukuwe deputy. Tumejua Raila anaenda kupata ile, anaenda kuchukua ile kitu. Ameendea. Ni sawa. Wakati ya kutangaza itafika. Sitasema lakini hata aenda kutangazwa, lakini sawa. Mimi sijasema kitu. Ni sawa. Hata win lakini hata aenda, lakini ni sawa tu. Tumezoea hiyo, hiyo tumezoea. Na mimi nawaambia leo nikimalizia, najua Baba Raila Amolo Odinga mtakuja kukumbuka 2027 bado mtamuona kwa debe ya president. Hiyo nimesema. Na huyu Kalonzo ni bado anataka kuwa deputy wake. Lakini mimi nashukuru William Samoei Ruto. Juu Ruto anapiga ile politics ya ujanja. Ruto ni kama sungura. Asajua si hao Wajaluo wanapenda nini? Ugali, nyama na sherehe. Acha niende Nyanza. Sasa hii watu wote wanasema nini? Ruto tosha. Asanteni sana. Watu wa Nyanza, muende tuna usaliti hivyo. Lakini urais hamtapata, maybe EAU hamtapata.